Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mkuu wetu mkoa wa Manyara, ambaye ni mwenyeji wetu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, waziri wa madini. Natambua pia tuko na Mheshimiwa Injinia Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pia tuko na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, waziri wa katiba na sheria, pamoja na Mheshimiwa Dr. Mollel, naibu waziri wa afya, ambao pia mko hapa. Comrade Anamringi Macha, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu wote, naibu makatibu wakuu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji wetu, Mheshimiwa Konae, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Hanang'. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Alhaji Abdalla Bulembo, ofisi ya Rais Ikulu, pamoja na Mheshimiwa Balozi Lwavi kutoka ofisi ya Rais Ikulu. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu wa Manyara, mko hapa mkiwa na mwenyekiti wenu Mheshimiwa Sendeka, lakini ukiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Injinia Hayun. Natambua uwepo wa viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi vya usalama, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na wote ambao tuko hapa tunaoguswa na msiba huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wananchi wote wa hapa Hanang' na Watanzania wote ambao mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari, tuko hapa tukiwa majonzi makubwa sana kufuatia maporomoko ya udongo laini kutoka kwenye mlima wetu na kushuka kwenye maeneo yetu kwenye kata nne, umeleta athari kubwa kwetu wa Tanzania, wana Manyara, wana Katesh, lakini pia wana familia. Kwa mujibu wa taarifa, madhara haya yamesababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali mbalimbali, lakini pia na mashamba. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata taarifa mapema jana saa 3 asubuhi, alinipigia simu nikiwa mkoani Rufiji, mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji kikazi, na kuniagiza kurudi na kushughulika na tatizo hili. Tatizo hili ambalo ni kubwa, kama ambavyo amesema mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge amesema, ni jambo la dharura, ni maafa ambayo mtu huwezi kujiandaa. Tatizo hili tunalifananisha na tatizo lililotokea mkoani Mtwara, maeneo ya Ndanda, ambako kulitokea maporomoko kama haya na kuleta maafa yanayofanana, lakini hili ni kubwa zaidi. Kwani niko mbele yenu kuleta pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwanza alitoa taarifa kupitia mtandao wa kijamii kwenye ukurasa wake kwa kuwapa pole wanamkoa Manyara, Hanang', lakini na Watanzania wote. Lakini pia leo amerudia tena kutoa maelezo Ya pole aliyoitoa jana na maagizo mbalimbali kwa serikali yake ili tuweze kushirikiana na wananchi waliopata madhara haya.